Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Madhara kwa mwanaume na mwanamke kushiriki tendo wakati wa hedhi. Kwa mujibu wa wataalamu, wametoa maelezo mafupi juu ya maana sahihi ya hedhi na kusema kuwa kiujumla jamii yetu inapaswa kupata elimu fasaha kuhusiana na afya ya uzazi bila kusahau swala zima la hedhi. Wapo ambao ni kawaida kwao kushiriki na wengine huogopa pasipo kujua kwa nini wanaogopa. Vitu vya kutambua ni kwamba kwa mujibu wa wataalamu, tunapozungumzia hedhi ni kipindi maalum katika mzunguko wa mwanamke mwenye umri wa kuzaa. Wakati huo kwa kawaida ni ule mzunguko wake wa kila mwezi. Ni vema kufahamu mambo haya ya afya ambao ni mara nyingi jamii imejikuta ikishiriki pasipo kufahamu. Madaktari katika tafiti zao walichambua baadhi ya madhara kwa mwanamke na mwanaume kushiriki tendo wakati wa hedhi, ambapo kwa upande wa mwanaume takriban madhara 6 yaliweza kuainishwa yakiwemo kupata maambukizi katika njia ya mkojo hadi kwenye kibofu, hiyo moja. Mbili, maambukizi katika tezi dume, hii inaweza kuathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Tatu, kuziba kwa njia ya mkojo. Nne, yaweza kupelekea utasa ama ugumba. Tano, ulegevu wa misuli ya uume na upungufu wa nguvu za kiume. Sita, athari mbaya ya kisaikolojia kwa kufanya tendo katika mazingira yasiyo safi, hali inayoweza kupelekea kutolifurahia. Hata hivyo, madaktari hao waliweza kuainisha athari za kushiriki tendo kwa mwanamke aliye mwezini. Athari hizo zaweza kuwa kupata maambukizi katika viungo vya ndani vya uzazi kama vile shingo ya kizazi, mirija ya uzazi kwa ujumla. Anaweza kupata matatizo na kuathiri mfumo wake wa uzazi, maumivu makali ya tumbo hasa kwa wale wanaopatwa na maumivu wakati wa hedhi. Utokaji wa damu unaweza kuongezeka kuliko vile inavyotoka kwa kawaida. Tatizo jingine ni pamoja na utasa au ugumba, kuvimba kwa kuta za ndani za uke, kwa kuwa wakati wa hedhi zenyewe huwa tayari zimevimba kwenye uke wakati wa tendo. Mwanamke huathirika kisaikolojia na kutokufurahia tendo hilo. Hata hivyo, katika jamii yetu kuna baadhi ya watu wanadai kwamba imekuwa vigumu sana kwa upande wao swala la uzazi. Kumbe jambo la msingi ambalo tunajifunza, zile siku chache ambazo mwanamke anakuwa anaingia katika mzunguko wake, ni vema tukaziacha zipite na kusubiri wakati mwanamke tayari kajitakasa.